Mama mjumbe, habari yako?
Salama kwema.
Salama kabisa. Sasa mama mjumbe, nisikilize.
Haya, nakusikiliza.
Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nazungumzia lile lililotokea juzi pale kwenu. Sikiliza mama mjumbe, nikwambie. Unajua tangu nianze kukuona mama mjumbe na kukufahamu, nimegundua kumbe wewe ni mwanamke mzuri sana mama mjumbe. Sasa nashangaa kwa nini unajikita kwa mjumbe unatuacha sisi raia wema. Mama mjumbe, mimi nimetokea kukupenda
Kumbe betri roho. Kumbe betri roho.
na nakuhitaji uwe wangu mama mjumbe. Au unasemaje?
Kaa jeu, domo kaa pila. Kwa hiyo unavyojiangalia wewe na mimi tunaendana. Alafu ndio maana kumbe siku umekuja pale unajifanya kitundu kaiba kuku, si kafanya nini? Kumbe ulikuja kwa nia yako nyingine, si ndio unanitaka? Unanitaka kwio? Sikiza nikwambie, umeona ule mzee pale nyumbani? Vile ndo vitu vyangu. Kitambi kidogo kaa kidumu, umeona? Mweupe fulani hivi maji ya kunde, mrefu kidogo, mfupi kidogo. Wewe nakupeleka wapi mweusi kama lami?
Sasa mama mjumbe, sawa, mimi sijakataa yoyote unazungumza, lakini hayo yanarekebishika. Kuhusu kitambi, mimi nitafuga hiki hiki kitakuwa kikubwa kama cha mjumbe. Kuhusu weusi kama pira, naomba univumilie, afu mimi unipende kama nilivyo na weusi wangu. Mambo mengine yanarekebishika huko huko, tutaelewa mama mjumbe. Mimi nakupenda sana wewe.
Wewe usiniharibie siku. Toka hapa.
Kwa hiyo mama mjumbe, tuseme ndo unanikataa kabisa, yani mazima, yani mimi hunipendi kweli mama mjumbe.
Toka bwana usikie.
Shakuwa nungwa.
Kaa chizi lione.
Kumbe betri roho. Kumbe betri roho.
Oh,
Yaani hapa kiduchu usijali. Hapa sapampa za kutosha. Nimeuza pikipiki milioni 2. Kwa hapa inabidi mpaka tunaondoka hapa milioni 1 imeisha. Sio, unanielewa mtoto mzuri? Wewe vitu vyangu kabisa yani. Ah, bwana we jamani. Yaani mimi bora mfilisike mtoto mzuri uenjoy.
Wewe naye vipi na makoti yako kama mgambo?
Duchu. Hivyo unakosa nini kwangu? Mbona kila kitu mimi nakupatia wewe? Kwa unaamua kuja kunisaliti, si ndio?
Sikiliza wewe nikwambie, mimi hapa nafuata sasampa tu. Mtu mwenye hela kwangu mimi ndo natembea naye. Sina muda wa kusubiri, ni kusubiri wewe utoke huko ndo uje unipe hela. Sina muda huo.
Alafu sikia brother, umekuta watu wamechafua meza, watu wanatumia pesa. Unakuja unafokafoka, oh, amekusaliti huyu Yuda. Yuda huyu baba. Eh.
Alafu wewe mbwa asikie nikwambie kitu kimoja. Siongei na wewe. Naongea na mke wangu, kipenzi cha roho yangu. Unajua mimi nimemtoa wapi huyo? Sura mbovu kama takataka. Kiduchu, kwa nini unanizalilisha mpenzi wangu? Eti sema chochote mimi nikupatie, lakini sio kwa hiki unachokifanya hapa.
Na kuzalisha ninachokuzalisha wewe nini? Mimi nilikutuma uje unitongoze mimi? Nilikutuma? Hebu fanya uende bana.
Hao na wanafanya yote yana mwisho. Kula, tumia, kunywa, furahi, ila utanikumbuka.
Kwenda bwana, nikukumbuke umekuwa baba wa taifa au shida unaziandika wewe? Mwangalie. Hapa ndo betri low hapa.
We nini bwana, ukumbuke we mama Roda bwana, mkoti mbaya. Eh, mabonye, macho kanchege. Eh. Leta vitu.
akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi.
Mtoto taniua mimi masikini yangu. Kunywa kiduchu, kunywa.
Mama,
Yaani hatari kweli yani. Mimi nikawa najua watu wa hivi labda kuna hatua inafikia kuna ziba au kuna kavile hamna kitu yani. Kumbe nyinyi watamu tu. Sasa sikiliza.
Hii michezo kukimbizana kama wanyama, ni kama kuku, jogoo na mwenzio anakimbizana kwenye machaka sijui wapi, sio mizuri. Hata watu wa kitu huona hii mijitu mizima ovyo kweli. Sasa hivi unanifuata. Ukiniambia bwana Chadi, mwenzio kama unavyokaniona kichwa kimejaa, nakuja nakipunguza, nakipunguza. Alafu siku nyingine ukinifuata kama hivyo, unakuta tayari nishakula. Hapa michezo ya kuonesha sijala hapo. Hapo nina njaa, alafu sijavaa pete yangu ile. Ila siku nyingine ukinipanga tu, niko sawa tu mbona.
Unajua nini mwanangu? Yaani nilivyokuona nikakuona kama mtu fulani umelegea kishenzi yani. Kwa mikazo yako ndo kama hivyo.
Ya, ulika niona tozi. Mimi sio tozi. Mimi wa shamba chitoholi kwa kijijini. Watoto wa mjini tu ndo kinifanya na kavaa bilingu bilingi tu. Alafu nilikaipige kwa uchungu. Nikasema yani huyu lazima akasimulie na wenzie. Wanaokavaa kama yeye yani. Lazima akawaambie kuna mtoto huyo hatari. Anakamia shovi vibaya mno.
Fresh mwanangu. Yaani kwa namna fulani hivi umenisaidia. Si unaelewa? Yaani kama vile umeniunga kifurushi cha mwaka. Kwa hiyo sasa hivi nikiingia kwenye kazi zangu nini fresh. Yaani napiga kazi tu, basi nishakuwa mwepesi. Yaani japo na maumivu lakini baridi au sio?
Unataka kwenda wapi tena? Mbona nikiharibu mada na wewe mwishoni tegeza jioni tena? Mimi nikajua labda kanchezo akaendelevu. Yani hapa leo imetuweka kama emergency tu. Inakuwa kila siku kijisikia na nishtua na ichapa, unanishtua na ichapa. Sasa unikiniambia mwaka tena.
Wewe babu vipi? Mbona shobo? Unataka uwe king'ang'a? Kausha basi. Ukihitajika utaitwa.
Udangaji, umalaya na wizi, umbe
Kawambie na wenzio. Ni mimi hatari kweli yani.
hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote betriro. Usiombe ukaingia kingi bwana we.
Shoga yangu siku hizi huonekani na kutafuta kama hela.
Nipo shoga yangu, si unajua mahangaiko hapa na pale. Mambo mengi.
Tupeane basi hayo machimbo, acha roho mbaya.
Kuna hela basi, mahangaiko hapa na pale. Hamna chochote.
Au ndo hekaheka za bwana mjumbe.
Kwa mjumbe gani? Kwa mwanaume gani?
Huyo bwana mwenyewe anatoa hela au ndo mnakaa tu ndani kupotezeana muda?
Anipe hela hapo shoga yangu, anakaa kunilambalamba. Malove bite kila kona ananikosesha wateja. Ah, ana lolote. Yaani mimi ndo maana sasa hivi akija tu, hela kwanza ndo nampa mzigo.
Mkomalie shoga yangu akupe hela.
Nakwambia hela kwanza, yaani mimi akija ndo ninavyompokea.
Za saa hizi.
Salama.
Hivi wewe kwanza huyo mwanaume unatembea naye mkewe unamjua?
Simjui.
Mkewe ndo huyo na anangenga vipi? Ngoja siku akukute naye.
Kwani mimi namuhofia? Mimi kikubwa bwana wake ananipa hizi. Yaani mimi najali maokoto. Anipe, yani anavyokuja ndo ninavyompokea. Si unajua? Mimi hata simuhofii.
Haya, mwenzako nyumbani anaosha mpaka vyombo. Anapelekeshwa vipi? Tena anamuogopa.
Wa kunibabaisha huyu na miguu yake kasipoko ya baskeli, mimi ataniweza wapi? Kwanza mwanaume wake paka kaja kwangu kavikosa kwake vingi. Ataniweza wapi? Aje, namsubiri sana. Anavyokuja ndo ninavyompokea. Kwa mwanamke gani?
Haya, niache nione.
Tena na afadhali nimemjua. Umefanya la maana sana kuniambia Muna. Ndio maana bwana wake anashinda kwangu, namtuliza na bado tutapika chungu kimoja.
Odi.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama tu, shikamoo.
Maraba, maraba.
Karibu mjumbe.
Asante sana. Naona unapitia pitia kidogo. Ni jambo jema kabisa. Sasa mimi nimepita hapa na bahati nzuri nimekuta nyumbani. Unajua mimi ni kiongozi wa mtaa huu. Na kama kiongozi ninapopokea malalamiko au mashtaka ni vizuri nikayafanyia uchunguzi na kujua kwamba undani wake ni upi. Kwa hiyo ndo nimekuja kukuona. Na nimepokea malalamiko kutoka kwa wapangaji wenzio Wanalalamika kwamba unapiga mziki mkubwa, nyimbo za dini mpaka usiku, lakini pia kuna muda unafanya ibada hapa, umegeuza kama ni nyumba ya ibada. Sasa nikaona hapana, unajua haya mambo yanahusisha imani, lazima busara itumike. Ndio maana nikaona nije ili nizungumze na wewe nijue kuna jambo gani.
Kiukweli mjumbe, hakuna tatizo. Ila ninachokiona ni kwamba wanajaribu kutamani niishi maisha wanayoyaishi wao. Na mimi nimechagua kumtumikia Mungu, na hilo kwao ndo limekuwa kama ni tatizo. Na kuhusu kelele, wao wamefungua grocery. Wanapiga kelele kuanzia, yani wanapiga kelele karibia siku nzima mpaka hata saa 8 za usiku. Tunakosa usikivu, tunakosa utulivu wa kufanya vitu vingine, kufanya ibada na mambo mengine. Lakini sijazungumza hilo na wao na nimenyamaza.
Mtihani kweli kweli. Sasa mimi nilikuwa nataka nishauri jambo kidogo. Unajua hapa mmepanga na mnaishi watu wa imani tofauti na mawazo tofauti tofauti, na hasa hao ambao wako katika mambo ya kidunia kama hayo ya grocery, vinywaji, vilevi. Sio rahisi sana kukuelewa na kukuona kwamba ni mtu ambaye unachokifanya ni kitu gani. Na pia sidhani kama inampendeza Mungu kwa wewe kukaa kama hivyo hapo, watu wanakunywa pale, wewe umekaa hapo unasoma Biblia au unafanya maombi. Sidhani kama inakuwa ni nzuri sana. Nilikuwa nashauri pengine labda kama ikiwezekana, labda ungetafuta tu sehemu nyingine labda ya kuhamia kwenye nyumba ambayo kuna utulivu, sio hapa ambapo kuna grocery, kuna watu kwa design hiyo, watu ambao hawaelewi, wako kidunia zaidi. Ni ngumu sana kuelewana mtu ambaye yuko kidunia na mtu ambaye yuko kiroho. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa vyema kama ungetafuta tu sehemu nyingine nzuri ambayo unaweza ukapata utulivu wa kusoma Biblia, kufanya maombi, kufanya ibada. Kwa hiyo mimi naamini kwa imani yako wewe pengine na hata kwa imani yangu mimi, ibada inahitaji utulivu. Ili ufanye ibada ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, lazima uifanye katika utulivu mkubwa sana. Kwa sasa sidhani kama hapa kuna utulivu huo unaweza kupatikana. Kwa ushauri wangu mimi ulikuwa ni huo tu.
Asante kwa ushauri, nitaufanyia kazi. Maanake nakosa hata muda wa kukaa kutafakari neno la Mungu, makelele huko nini. Nitalifanyia kazi. Nashukuru sana mjumbe.
Sasa mimi nashukuru sana, asante.
Aya, karibu sana, ubarikiwe.
Basi mimi nikuache uendelee.
Kwa hiyo basi baadaye tutatokea kama vipi. Maana si unajua saizi ishakuwa noma afu nataka nikaforce saizi.
Okay, sawa.
Hapo. Kwa hiyo baba mwenye nyumba, mimi nipo ndani basi mzee wangu.
Hivyo bwana Duri, kwa hiyo humu ndani umefanya Ngorongoro au umefanya ni Serengeti au tuseme basi ni Mikumi? Eh? Maana naona kuna mtu anatoka ndani yuko kama nyumbu, sio nyumbu, swara sio swara, kama kachuichui fulani. Ni nini kinaendelea humu ndani ya nyumba yangu wewe?
Huyu mzee wangu huyu ananifuliaga. Kwa hiyo nguo zangu zinapochafuka, namuita anafua kisha namlipa hela yake anaondoka.
Utaratibu wa wapi sasa Kaziro? Mimi sikukwambia hivyo, sio utaratibu wa hii nyumba. Eh? Nyumba yangu umegeuza kama danguro sasa, kama roji. Kila siku nakuta mtu mpya anatoka ndani. Ndio vitu vya wapi sasa hivyo Duri? Sikiliza. Kama hii nyumba imekushinda Kaziro, sema mapema nikutafutie sehemu nyingine uondoke. Hapa sikutaki, sitaki huo utaratibu uliouleta.
Sasa mzee wangu, mimi unajua nalipa kodi humu ndani. Alafu watu wanavyoingia na kutoka, sio kama watu wapangiana masharti. Muda mwingine mnaachia basi.
Sasa wewe kulipa kodi sio tatizo. Na sasa hivi utaratibu unabadilika kutokana na huu upumbavu unaoendelea humu ndani kwangu. Kodi sio 25,000 tena, unalipa 40,000. Ndio utaratibu utakao kuwepo hapa. Sababu nyumba umefanya kama roji. Kila siku tripu mchanga, tripu kokoto tena. Unaingiza demu, unatoa demu kila siku ya Mungu. Sema ungekuwa unapeleka roji kila siku 10,000 10,000. Haya, kwa mwezi ni shilingi ngapi? Si 300,000. Haya, mimi nimetoa shilingi 25,000, sasa hivi utakuwa unalipa 45,000.
Ona, kuna watu wengine mule wanalipa 25,000. Kuna wengine mpaka wanakaa bure. Kwa mimi peke yangu ndo nilipa 40,000. Alafu mke wako ndo kanipangisha, sio wewe. Wewe chawa tu.
Unasema chawa kwa nyumba yangu? Mimi ni chawa? Sasa sikiliza Duri, nabadilisha sasa. Sio 40,000, utakuwa unalipa 10,000 kila siku kama umelala roji.
Nirudishie kodi yangu ya miezi miwili iliyobaki, mimi nihame humu ndani kwako.
Sikiliza sasa, mambo ya kurudishana hela yanatoka wapi nuka zero? Wewe kama bana umeshindwa kukaa hapa nyumbani, unaweza kutuka ondoka. Unataka kunichanga mageze nju yange, alafu bado unanipangia na jinsi ya kuishi na kuchukua kodi kwenye nyumba yangu. Ukabia mwana nkaisiwe.
Fresh tu.
Maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tukufa kufa, familia inanchanganya.
Odi. Odi.
Nani jamani, mbona makelele tafikiri tunadaiana? Karibu.
Ustaarabu gani hivyo humo ndani unaishije na jua hili? Jua linawaka nje, wenzio ndani tunaungua dada, tununulie umeme. Wewe kwa nini unakuwa msumbufu lakini?
Sina hela, njoo baadaye.
Au sio? Ikifika jioni hapa nataka kufanya biashara zako, hela umeme unakuwa nayo. Ila mchana kuwakalaisha watu. Wenzako zamu zao zikifika wananunua umeme bila makelele. Wewe kwa nini mtata wewe?
Vinahusiana nini saa moja kuwasha umeme kutokununua kununua, shida nini? Nimekwambia sina hela, njoo baadaye.
Lazima ihusiane kwa sababu ulivyokosa akili unanunua viumeme vyako ambavyo unajua utafanya biashara yako itaisha na mshumaa wako mkononi, ili ukiingia ndani sisi utulaze giza, si ndio?
Wewe usinitishe. We mpangaji, mi mpangaji. Usije hapa utafikiri mama mwenye nyumba. Umenielewa? Nimekwambia baadaye njoo au kesho. Sasa hivi sina hela, unataka nikupe nini?
Yaani ukiniona baadaye nimerudi hapa, nimerudi kivingine. Wewe ndio unakuwaga wa kwanza kudai wenzao hela za umeme. Watu wasipoweka umeme mishipa shingo inakusimama, unadai umeme kama nyumba yako.
Ah, chukua sasa kama unaiona. Chukua.
Mimi nimemaliza. Tunaomba jioni utununulie umeme kwa wakati.
Udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya BETRI LOW, BETRI LOW. Hakuna
Yaani labda mimi niwe mwazi tu. Kusema ukweli, nimezunguka, nimetembea, nimeona wanawake wengi sana. Lakini sijaona mwanamke mrembo kama wewe. Yaani kiufupi wewe ni mzuri sana. Ndio maana mimi sasa hivi mipango naiweka sawa. Lengo langu nataka nikuongeze uwe mke wa pili. Au unasemaje mama?
Kweli au ndo maneno ya mkosaji?
Mimi nakwambia hivi, kuna labda nikuibie siri ambayo labda watu wengi hawaijui. Kati ya watu waliopata kula nyingi kipindi cha uchaguzi, mimi ni mmoja wapo. Mimi nimepigiwa kula za kutosha kwa sababu tu ya uadilifu wangu. Na mimi siku zote ni mkweli, yani kama kitu ni ndio nasema ndio, kama sio nasema sio. Wewe unafikiri mimi uongozi unaopata bure? Ukupewa ujumbe wa mtaa sio jambo dogo. Ni bonge la cheo, cheo kikubwa sana. Watu wanalilia wanakitafuta, lakini leo nimekipata mimi. Unafikiri masiara? Mimi nakwambia, yani ni jambo ambalo watu wengi.
Hapo hapo stop.